E bana, ligi kuu ya soka Tanzania bara imerejea kwa kishindo kweli kweli, na ndivyo ambavyo wananchi wameonyesha kwamba wamerudi kwa nguvu na kasi ya ajabu, wanaotaka ubingwa kwa hali na mali. Hivi ndivyo ambavyo Young Africans wamepata ushindi wao mzuri kweli kweli kwenye ile michezo mitano iliyosalia. Sasa imebaki michezo minne, wanaomba Mungu washinde yote minne ama washinde mitatu, wapate sare mchezo mmoja tu, Yanga bingwa. Ukibisha uje na evidence. Kwa nini unabisha? Na sasa rasmi mitaa inaimba na mitaa inazungumza, uambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, uambie sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwani, uambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, uambie sisi ndo Yanga, watoto.
Mwambie sisi, mwambie sisi, mwambie sisi.
Hivyo ndivyo mitaa inaimba Katalambula.
Okay.
Baada ya ushindi dhidi ya Mashujaa.
Yeah.
Mimi nilisema lakini huyu kocha wa Mashujaa Yusuf Katalambula.
Umenitaje? Ongezea jingine bwana.
Yusuf Katalambula, mambo vipi?
Huo ni appearance.
Allan Okello.
Yeah.
Yusuf Katalambula, Allan Okello.
Starboy.
Bwana
Yeah.
Allan Okello mwamba kweli kweli.
Kabisa.
Na ndio maana pia na nyimbo, unajua siku hizi kila remix ni za Allan Okello.
Yeah, kila ngoma ambayo inatolewa lazima
Allan Okello Yanga, Yanga alafu na Pacome Yanga, mbele yuko Dube Yanga, Yanga golini Djigui Diarra Yanga, ale kapteni Mwamnyeto Dickson Job Kamanda Baka.
Yanga alafu na Pacome. Yanga, Yanga, Yanga. Una kitu.
Nitafika mbali. E bana, hivyo ndivyo ambavyo tumezishuhudia dakika 90 za kukata na shoka kweli kweli, lakini mwisho wa siku wananchi wametakata vizuri na ushindi mzuri wa mabao wa magoli na mambo yamekuwa mazuri, alama tatu muhimu kibindoni.
Yeah.
Yusuf Katalambula, zilikuwa 90 za namna gani wakati unashuhudia dakika hizi za kibabe kweli kweli kati ya Mashujaa dhidi ya Young Africans, huku mwalimu wa Mashujaa alizungumza mengi Julio kabla mchezo huu na kusema Yanga hawana wachezaji, wachezaji ni wawili tu, lakini hawa wachezaji wawili wamemuonyesha.
Kabisa. Yes. Yeah. Young Africans Kigoma leo hii nimeona dakika 90 za kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kwa sababu zimebaki mechi tano na kwenye hizo mechi tano watu hawataangalia wanacheza vipi, bali watu wataangalia unakusanya alama ngapi ili kuona mwisho wa msimu utakuwa na tofauti ya pointi ngapi na ambaye anakufuata.
Okay. Kabisa. Okay.
Ushindi wa leo unamfanya Young Africans atimize pointi 63 na kuwa juu kwa pointi 5 chini ya wekundu wa Msimbazi Simba wenye pointi 58 ambao wao wanacheza hapo kesho.
Ndio.
Young Africans kushinda na kutangulia mchezo imekuwa ni faida kwao kwa sababu inatengeneza pressure kwa mtu ambaye anamfuata, kwa maana Simba.
Okay.
Pressure hii inaweza ikagawanyika maeneo mawili. Eneo la kwanza litamfanya Simba imlazimike apate ushindi kilazima, lakini pia eneo la pili litafanya wao sasa watulie na waanze kuangalia mechi ambayo inafuata. Lakini kama leo hii Young Africans angetoa sare ama angepoteza, ingekuwa wanafikiria kwanza mechi ya kesho ya Simba itaisha vipi, alafu ndo aanze maandalizi ya mchezo ambao unafata.
Okay.
Hii tumeona kwenye baadhi ya ligi timu nyingi zilikuwa zikistruggle sana kwenye haya. Nakumbuka msimu ambao Liverpool alikuwa anaifukuzia pointi moja mbele ya Manchester City, akitangulia kucheza basi inamlazimu naye amwangalie jirani yake atakuja vipi, lakini kama ukishinda basi wewe kwa asilimia zote unaangalia mchezo ambao unafuata. Kiukweli Young Africans fixture yake sio rahisi kwa timu ambazo anacheza nao, na miongoni mwa timu ambazo nilikuwa naona ngumu ni pamoja na hii Mashujaa, lakini Young Africans wameonyesha ukubwa wao na wameweza kupata ushindi.
Yeah.
Yes, ni timu ambayo imewafunga magoli mengi sana kwa hivi, siku za hivi karibuni ama mechi za hivi karibuni, lakini hofu yangu kubwa ilikuwa uwepo wa mwalimu Julio na kile ambacho alikizungumza, lakini nilimsikia kapteni pamoja na kocha, timu nzima walijiamini. Hii ikanikumbusha wakati Simba anacheza na Pamba Jiji, tuliona pia msemaji wa Pamba Jiji pamoja na kocha pia Walijiamini sana na wakasema kwamba hawawezi kupoteza mchezo huo, kweli wakatoa sare. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona timu inajiamini sana lazima uachane na makaratasi yanazungumza vipi, alafu uangalie football ipo vipi. Lakini Young Africans always amekuwa akifanya kile kilichokuwa bora zaidi, na leo hii ameweza kupata ushindi. Kongole kwao. Wanajiandaa katika mechi nne ambazo zimebaki. Kwangu mimi naona mechi tatu ndizo ngumu. Mechi hizo ni JKT Tanzania kule Mbweni, lakini dhidi ya Azam FC pamoja na TRA. Kwangu mimi ndo naamini hizo ndo mechi ngumu ambazo Young Africans kwenye maandalizi inabidi aongeze kitu kwenye kujiandaa kwao ili kuhakikisha aweze akapata ushindi, kwa sababu akishinda tu mechi hizo basi yeye anakuwa bingwa. Lakini kwa leo pia ni sifu mbinu za coach Moulin, lakini pia ni sifu jinsi ambavyo amefanya substitution kwa umakini na usahihi sana, kuwapa nafasi wale ambao wameanza katika huu mchezo, lakini pia kuwapa muda wa kuweza kupumzika, kuhakikisha wanatunza energy yao ili kuendea mchezo wa pili, kwa sababu tuna wiki 2 kama si tatu ligi imalizike kuendea tarehe 30. Kwa hiyo kuna siku 3 mpaka 4 unapumzika ili mkimbizane na muda, kwa sababu tarehe 30 ligi inatakiwa iwe imeisha na CAF wanatakiwa waje kuchukua majina yao ya timu mbili ambazo zitaenda kucheza michuano ya CAF Champions League na timu mbili ambazo zitaenda kucheza michuano ya CAF Confederation Cup.
Nani man of the match Katalambula Yusufu kwenye hizi dakika 90 ambazo tumeshuhudia pale Lake Tanganyika Kigoma? Young Africans amekusanya pointi 3 muhimu kweli kweli hizi kwenye mbio za ubingwa. Nani man of the match kwa upande wako?
Yes, kwa upande wangu man of the match, kwanza naheshimu yule ambaye amechaguliwa na kamati ya NBC Premier League ambao wanatoaga man of the match.
Ndio.
Lakini kwa upande wangu mimi ukiniambia nani kwangu nimpe man of the match, kwa sababu mimi siangalii tu kile ambacho kimetokea kwenye pitch. In general, coach nimetoka kumsifu hapa vile ambavyo ameweza kuifanya timu kuwa bora sana hasa katika eneo la kujilinda, na ndo timu ambayo hairuhusu magoli kabisa Young Africans, lakini kaifanya timu ambayo haidai tu kucheza vizuri bali ni timu ambayo inahakikisha wanapata ushindi kwa 100%. Lakini pia consistency, tangu alivyopoteza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji nimeona mpaka leo amekuwa akipata ushindi comfortable kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi Moulin kwangu anakuwa man of the match, lakini namdai mechi tatu ambazo nimetoka kuzitaja ngumu ili aniprove, basi inabidi apate matokeo yaliokuwa mazuri katika hizo mechi ili tuendelee kuona kwamba yes, yupo sehemu sahihi na Young Africans wanaweza kaenda kuwa bingwa. Kwa hiyo kwangu mimi acha nimpe coach. Yeah.
Morin. Bwana, hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kuichambua Young Africans hii ambayo ina mengi kweli kweli ya kuyazungumza na kuyachambua kwenye hizi dakika 90 ambazo tumeona Young Africans imedakata na ushindi mzuri kweli kweli Katalambula. Kabla sijafika mbali, maana nataka ni wamenisifu na mbio, nataka nipitilize mpaka nyumbani kwetu. Na waamuzi wa mchezo wa leo ni kwa namna gani wamebolonga na kupatia kwenye maamuzi yao, ama hili limekuwa fumbo kweli kweli kwa upande wako Katalambula Yusufu?
Umenikumbusha kitu.
Ndio.
Wote tunafuatilia World Cup, kombe la dunia. Umeona kitu ambacho kipo kwa sasa hivi kwenye kombe la dunia, kama umefuatilia zaidi na umekiona, hasa mchezo wa kwanza ambao zilipatikana kadi tatu.
Ndio.
Sasa yule mwamuzi aliyechezesha ule mchezo kwa maana Wilton Pereira, raia wa Brazil, Sampaio, katika mchezo wao alitoa kadi tatu nyekundu.
Yes.
Unaambiwa yule mwamuzi ukiangalia usoni umeona kajaa vitu vingi. Sasa yule ana kamera hizi
Tatu. Mbili.
Ana kamera mbili.
Ana kamera mbili.
Ana kamera mbili usoni, yani hapa na hapa ana kamera.
Okay.
Alafu ana speaker. Moja ipo hapa. Achana na ile telescope kwa maana ile ya mawasiliano kati yake waamuzi na video assistant referee.
Watu walioko kule kwenye vekula na sehemu nyingine.
Yes. Ana speaker hapa ambao speaker hiyo inamsaidia wewe ukija kuzungumza, yani wewe mchezaji ukienda kumprovoke mwamuzi, kuna lugha ambazo anazitumia, inakuwa rahisi kujua wewe kama umemtukana, inakuwa kama speaker, kama mic.
Okay. Duh. Hatari kweli kweli mambo.
World Cup hiyo. Kwa hiyo ana makamera na manini uso mzima. Yaani hii yote nazungumza kwamba kazi ya waamuzi ni moja ya kazi ngumu sana.
Okay.
Sasa fikiria mtu ana VAR, ana malesmen wawili, ana photo official, lakini pia bado yeye pia ana saa ambayo teknolojia yake imeunganishwa kwenye touchline, kwa maana ile kwenye goli, ule mstari wa goli, mpira ukivuka tu alamu inacheza kwamba hilo ni goli, lakini bado amepewa makamera na maspika ili kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Kwa hiyo ukiangalia kwa ligi yetu ya Tanzania hatufikii hata theluthi ya kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Kwa maana sisi ukiacha tu, yani hata malezi anaweza kusema hata vibendera, kwa sababu pia wakati mwingine hata hawajakamilika. Nisinukuliwe vibaya, lakini kuna mechi nishaenda kuangalia, unaona zile ambazo wanavaa, unakuta zingine hazifanyi kazi.
Boshen.
Boshen.
Shee kushuhudia hiyo.
Umeona?
Sasa unauliza ya kazi gani unajipa mzigo?
Ya kazi gani unavaa, Maplasta.
Na maplasta hivi kama Kitale, unajibandika maplasta kama Kitale, shida nini?
Yes, kwa hiyo kwa leo wamejitahidi. Makosa ambayo yamepatikana ni makosa ya kibinadamu. Hata kama mimi na wewe tungeenda kuchezesha, bado pia makosa yangepatikana. Kwa hiyo kwangu mimi kwa asilimia kubwa waamuzi Wamejitahidi.
Wamejitahidi.
Yes, lakini Kongole kwao.
Kongole kwao.
Lakini kama angepewa hivyo vyote, alafu haya makosa ambayo leo tumeona madogo madogo yangetokea, basi kwangu mimi ningesema kwamba wafai, lakini kwa kile ambacho kimetokea, mpira wa miguu una vitu vingi, una wachezaji waongo na kadhalika.
Very sure, very sure Katalambula.
Kwa hiyo Wamejitahidi, tumewasema sana, lakini safari hii Wamejitahidi.
Wamejitahidi.
Aliyeshinda kashinda kwa haki.
Bwana, Katalambula Yusufu anatuambia aliyeshinda ameshinda kwa haki. Waamuzi wa mchezo wa leo wamejitahidi kweli kweli, na ndio hivyo tena, Young Africans ameibuka na ushindi mzuri wa kuendelea kulisaka taji la ubingwa la ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa mara ya tano mfululizo. Ilibaki michezo mitano, lakini baada ya mchezo huu na Mashujaa sasa rasmi imebaki michezo minne. Je, atashinda yote na kunyanyua tena makwapa? Ni swala la muda. Ni kufurahia tu wananchi, lakini wakati mnafurahia wananchi kuendelea kupata ushindi wa soka, na mimi nawapa taarifa nzuri kutokea Pigabet. Pigabet bwana, tuko na moja kubwa hii inaitwa Shinda Ndinga Smartphone kila wiki. Sasa ni rahisi mno, jisajili, cheza, ushinde. Usiposhinda haimaanishi kwamba ndio umeondolewa kwenye ile Shinda Ndinga. Wewe utakuwa umeingia kwenye draw moja kwa moja na unaweza ukawa mshindi wa IST mbili. Zipo nzuri kweli kweli, uraji wa mafuta umezingatiwa, gari za economy hizi kwa wewe mwenye kipato chochote gari unaimudu. Ndio maana nakusisitiza mwanangu, endelea pia kujisajili, endelea kucheza ili uenjoy maisha. Lakini kama itoshi bwana, smartphone yenyewe ni kila wiki inatoka, kila Alhamis inachezeshwa draw. Unanipata uzuri eh? Sasa hakikisha unacheza mara kwa mara. Na kama jirani yako hajajisajili mwambie jisajili, cheza ili ushinde. Unaweza ukakosa kushinda kwenye mkeka alafu ukashinda kwenye zawadi nzuri kama vile gari pamoja na smartphone ya kijanja kweli kweli. Hakika piga bet bwana, ni habari ya mjini. Wewe unabisha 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 nini bwana? Ingia piga bet uone watu wanavyoendelea kutengeneza maokoto. Katala, tumalize baada ya Yanga kupata ushindi mzuri kweli kweli. Je, kwenye mbio za ubingwa Simba anaingia ama Young Africans anaweza akauchukua ubingwa wake msimu huu bila kupingwa?
Uwezo ukamtoa Simba kwa sababu kwenye pointi 5 Simba akipata ushindi zinasalia pointi 2. Bado ni pointi ndogo sana kwa vile ambavyo naona kwa kuangalia fixture ya Yanga pamoja na fixture ya Simba. Mbio za ubingwa bado, ingawaje Young Africans ana asilimia kubwa kwa bingwa, lakini bado sio kwa asilimia zote kwamba Young Africans anaweza akawa bingwa. Kwa hiyo nafikiri tusubiri na tuone, kwa sababu pia zilikuwa pointi 5 zimekuja kupungua sasa hivi zinakuwa 2, zinaenda zinapanda zinashuka zinapanda zinashuka. Kwa hiyo nafikiri tusubirie, muda ndo ambao utaamua.
Muda ni hakimu wa kila kitu.
Yes.
Unanipata uzuri eh?
Yep.
Yote kwa yote, kiwango cha Yanga baada ya ile breki kimekuridhisha Katala? Hapa hakuna shida ama bado kuna vitu haviko sawa? Maana muda mrefu timu hazikuingia uwanjani, leo zimeingia. Vipi, kiwango kipo ama wachezaji walienda kulabata na sio kulinda vipaji vyao?
Mi Young Africans wadai mpira na wadai matokeo. Kwa sababu ushindi ambao umeupata leo, licha kuwa hajacheza vizuri, nani ambaye atazungumza? Lakini kama akifungwa sasa, hapo ndo anaanza kuzungumza mengine. Kwa hiyo kwangu mimi matokeo tu ndo muhimu kwa hizi mechi 5 ambazo zimebaki.
Alafu then baada ya hapo msimu ujao ndo aitengeneze timu yao warudi katika ubora wao.
Yes. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza mimi na Katalambula Yusufu baada ya kushuhudia dakika 90 kweli kweli. Tunakukumbusha tu ya kwamba huduma nzuri za MC Mziki unazipata hapa, lakini bila kusahau huduma zile za kupata magari kwa ajili ya sherehe yako, medsi wazuri wakacheze wakaenjoy kweli kweli, vyote unavipata kutoka kwangu MC Cisco. Niko tayari kuja kukuburudisha, kuwaburudisha wageni wako, jambo lako kuliendesha kisasa zaidi. Safari hii bwana, kuna zile small small liters pia za kwenye maukumbi, wageni wanatakiwa waenjoy vipi? Basi nipigie namba yangu ya simu ni ile ile, sijabadilisha bwana, 0782 055 044 ni 0782 055 044. Tunaondokaje Katalambula Yusuf?
Waendelee kutufuatilia kwenye peji zetu, kwa maana kwangu mimi Off Pitch TV kwa TikTok, lakini YouTube pamoja na Instagram.
Yes. Okay. Yes.
Lakini pia Katalambula Yusufu kwa upande wa Facebook kule tutakuwa tunapeana update mbalimbali, lakini pia kuendelea kupata yale mengi ya kimichezo, kusubscribe, kufollow, kulike na kushare. Ndio kitu kikubwa sana ambacho kitawaweka hao karibu waweze kupata yale mengi ya kimichezo.
Bana, mimi kote wanaweza kunifuata kwa jina la Kings Media, iwe Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Lakini unaweza pia ukanitafuta kwenye peji zangu binafsi kama MC Cisco, utakuwa umetisha na umemaliza kweli kweli. Kumbuka kesho mnyama anaingia vitani, mnyama anacheza. Je, ataungurumaje? Tutakuwa hapa pia kwa ajili ya kukujuza kinaga ubaga. Mimi naitwa Cisco, sina la ziada. Katalambula Yusuf amezungumza mengi na mazuri nyuma ya kamera, Uncle Vuma Zela Busara. Itoshe kusema wailalika masalam.